CAS.
Yes.
CCS.
Ah, ninasema CAS, nisema Kigiriama.
CAS.
Unajua saa nyingine Kigiriama kina tabu. Labda mpaka unielewe hata wewe pia.
Unajua lazima tukuwe na hiyo clarity kwa sababu watu hapa nje wanaweza shindwa kama kuna positions ambazo zimeongezwa.
CAS. No, CAS. Yaani si ndio?
Hivyo lazima
Hawa watu imepasishwa kwamba lazima kazi wafanye.
wafanye.
Na tunashukuru Mungu sasa tumemaliza miaka miwili bila wao, si nchi ya songa. Lakini sasa lazima wapate kazi. Haidhuru. Je, umesikia fununu ama hawa wataje mama kupandisha mshahara ni
SRC.
SRC ameweka wazi mishahara na marupurupu watakakuwa wanalipwa. Hapa ndo jana nilikunwa maji mara tatu kwa sekunde 2. Unaona? Mshahara uliopangwa, my sister, nataka msikilizaji usikie kwa makini ndio ujue kuna kuishi na kukaa. Haya mambo niliyozungumza hapa watu wakafuna wadanganya. Kuna tofauti ya kuishi na kukaa. Sasa sikiza watu wanaoishi wanapolipwa mishahara yao. Hawa na kama wewe unapaa shilingi 20,000 kwa mwezi, jua unakaa.
Unakatwa.
Kama unakaa mahali unakaa unalipwa shilingi 17,000 tena unatumia tu M-Pesa, jua wewe unakaa. Sikizeni watu wanavyoishi sasa. Wanaoishi katika hawa waliochaguliwa, mshahara wake kwa mwezi, na Kenya hii ambayo haina pesa, mshahara kwa mmoja ni shilingi 780,000.
780,000.
Mshahara huo. Na huo mshahara hausiguswe. Usiguse. Tuingie katika gari. Hawa tayari wako na magari yao nyumbani. Kuna yule yuko na Benz, kuna yule yuko na nini, lakini wametengewa shilingi milioni 8 mahali fulani ya kuweza kupata magari yale ya mkopo wakitaka. Wataka Benz yenye matairi 70, wataka chopa yenye miguu mitatu. Pesa zimetengwa pale. Ushanipata? Hiyo ni mfano tu nakupatia wa rais hawa Kopesi. Bado kuna pesa za soko soko. Nyumbani unasema kuliwe makabeji matume.
Fahamu Kazungu.
Wameita aje hiyo ya soko?
Chukua pause. Na nimefungua calculator yangu.
Asante, pige.
Nataka kuhesabu sasa. Ulianza na 780,000 ambapo ni salary per month. Ehe. Sasa tunaingia kwa allowance.
Yes.
Ehe.
Allowances hapo sija Google sana, labda atanisaidia angalia allowances hapo.
Allowances. Kuna okay, kuna tuende kwa cover ya medical cover.
Yes.
There is a 10 million cover ya inpatient.
Yes. 10 million.
Alafu 300,000 ya outpatient.
Angalia. Fanya hivi. Tutafanya hivi ili sitaki damu akorogeke. Kwanza tuanze na hiyo ya 10 million kwanza. Usitake mshahara kwanza. Anza 10 million kwanza ya ya cover.
Hiyo ni cover. Lakini hiyo cover kunayo pesa ambayo kwa mfano serikali itakuwa inatoa kila mwezi kuhakikisha kuwa wako covered, lakini si ati ni ile 10 million.
Yeah, sasa ndio hiyo.
Umeelewa? Kama kwa mfano wanalipa kama ni 30,000 ama 40,000 kwa insurer.
Haya. So tuje kwao kwa tuje kwa mshahara, sio? Tuanze kwa mshahara.
Ehe. Mshahara 780. Ehe. Kuna hiyo ni ile go home ama
Alafu tuje kwa
Yeah.
yeah.
hiyo ndio final 780 per person.
Yeah. Sasa ndio hiyo.
Hawa CSS wako ngapi? CASs.
Walikuwa ni 52 lakini wakapunguzwa kidogo, si ndio? So nafikiri wako less kama 20 something hapo.
Wacha tutahakikisha ni wangapi kwanza, ndio tufanye calculations tujue kila mwezi serikali itakuwa inatoa takriban pesa ngapi kama mmoja wao anapokea 780,000.
Around hapo. Tutahakikisha. Yes. And 80. Yes. Sasa tupige mahesabu ya Rakopesi dadangu hapo. Tukishaangalia hiyo ni 780. Alafu ya pili hapo ni gani?
Ya pili. All right, 780. And then okay, apart from the covers,
Na kuna 10 million, 8 million ya car grant.
Car grant ipo. Kuna hiyo 300,000 ya outpatient, maternity 150,000, dental 75,000, optical 75,000. Aha, so far hizo ndio zimeorodheshwa hapa.
Kipiga mahesabu kwa
Na ma CSs wacha tuone watakuwa ni wangapi. Walikuwa 50 in the beginning, right? Okay.
Mcheza na watu
Yaani pesa na madaktari unajua sasa tena wamekaza kamba.
Tutakuja huko huko kwanza. Tupige mahesabu haya Rakopesi ndio nikwambie tofauti ya kukaa na kuishi. Tunapiga mahesabu ya watu wenye kuishi ndio ujue kwamba ni muhimu duniani ukiishi ujue unaishi vipi na ukaa unakaaje. Umeona?
Hii ndio tofauti ya sisi wa Kenya. Tujijue ni sisi kina nani. We must learn something here. Lazima tujifunze kitu. Yes, lazima tujifunze kitu. Lazima hapo tunapiga mahesabu msikilizaji, ya ujue ya kwamba Kenya kwa sasa hatuna pesa. Hatuna pesa kabisa. Tunajikuna pale kabisa mgongoni mpaka tunatoka unga. Hatuna hela. Yes. So tunapiga mahesabu ni 300,000 umesema ni ya inpatient na nini?
Outpatient.
Outpatient. Ukasema
Walipunguzwa wakakuwa 22.
22, eh? Yeah, 22.
22.
Ukipiga mahesabu haraka haraka pesa hiyo kwa mtu mmoja anaangukia kitita cha pesa ngapi?
Hapo mpaka na airtime.
Tukifanya by 20,
Airtime umeweka airtime hapo?
20,000.
20,000 eh? Ah, 20,000 hiyo ni ya wiki mbili. Hiyo ni ya wiki mbili.
tuseme around 18 million
Leave allowance. Kwa the 22.
For the 22, 18 million every month.
Ya 708 peke yake.
Just hiyo ni ile, yes, kwa mshahara peke yake, bila allowance yoyote, bila ile kwa mfano wanawekewa fuel, wanafanyiwa nini, Is
Mshahara peke yake bila any allowance. Wanabaiwa airtime.
Maana hata fuel hujatangaza fuel hapo.
airtime, ile chai chai pale kwa ofisi, unajua.
Ah.
Alafu tukumbuke kuwa kwa hizi ofisi kunao wale pia wataajiriwa kama wasaidizi ndani ya ofisi.
Yeah, wako hapo ndio. Yes, ndio akina Nanino Muha wanaitwa hapo. Muha, peleka kalamu upande wa pili kule. Njoo nichukue photocopy lete huku. Hawa watakuwa wanatumwa pale kuchukua photocopy kurudi hivi.
Naam.
Unaona? Very good. Sasa hawa ni watu ambao wanaishi. Sisi ambao tutakaa Mathare tupambane na hali yetu kwa mafuriko ili tuweze kuomba msaada ya Red Cross. Unaelewa? Na ujue kweli sikudanganyi dadangu. Na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu jana hapa dadangu nasema kweli. Tulipopigiwa simu on air katika kipindi Salamu, tulipigia 1199. Hii ndio namba ya simu tulipewa. Tupigie watu waliokwama.
11
1199 eh? Emergency. Kuna watu walikwama jana wakapiga simu hapa huko sehemu za Kiambu, wanaomba tuombeeni Mungu tafadhali, tuko mahali pabaya, tunaomba Mungu tafadhali.
Jamani.
Hapa hapa kwa Huruma hapa wakapiga simu, tukapiga simu, wakatuwapigia hapa, wakasema tuko tabani, hata kula hatujui tunakula nini hapa, tuko katikati ya maji, tuomba msaada. Tukapiga 1199.
mkapiga hiyo 91 11.
Mashahidi wako walikuwa sikia jana, tukapiga mara kwanza, no response, ya pili, ya tatu, ya nne,
Na hiyo ni emergency line.
Hiyo ndio sasa emergency response team ambao wanafaa kukusaidia.
emergency. Yes, yes, tulipiga simu hapa jana.
Hizi ndo nambari ambazo zimetolewa.
Basi umeona miss call kama ile, tuma ujumbe pa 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 pa.
Ah, kokoro nini emergency line haifai kuwa na missed call.
No, kuna mahali nakwambia umetry kunipigia labda pengine kwa dharura fulani, but kuna hizo zinakuja. Ni kama sasa upigie simu customer care mahali fulani, utapiga itakwambia thank you, you have tried to call, unanipata?
Ah, hiyo ni line busy.
Lakini sasa kama hii, iwapo mimi nimepiga mimi niko busy, nitapokea nani?
Inaita.
Inaita sana mpaka utazoea.
Ah, kama inaita si busy.
Utanipata? Sasa hiyo ndo shida. Ilibidi jana tupige dua usiku hapa. Hiyo jana hapa. Tukiwa na Abu Muhammad, Abu Muhammad alipiga dua hapa. Unapata? Alipiga dua mpaka mvua ikasimama. Usiku mvua ilikuwa sana vile.
Naam.
Tuwaombea Mungu wale walio kwenye mafuriko, Mungu tafadhali punguze mvua angalau kidogo watu wajipange. Na ni kweli tuliomba jana, Abu Muhammad alilia jana usiku hapa. Alilia sana hapa akiombea watu. Madina alishindwa kuvumilia. Dua ndio mvua itulie, na mvua ikatulia. Unaelewa?
Ikapatia watu hiyo chance ya
Angalau watu wapate kuhamahama. Sisi tunaomba Mungu, Mungu anafanya mambo. Tunapiga 1199, hawashiki simu zetu. Si maajabu haya. Asalamu alaykum.
wa kumtegemea ni Mungu.
Balaa tupu.
Balaa shida.
Yesterday hapa Mungu tulimvutia tu waya kidogo. Mwenyezi Mungu we, kuna watu wamelemewa huku. Tuomba tu angalau radhi zako Mwenyezi Mungu, tumekosea wapi? Kuna watu mahali wana shida. Abu Muhammad akaomba hapa, haki ya Mungu alai. Nikifika nyumbani mvua hiyo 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 hiyo.
Imetulia.
Si leo watu wametoka nje? Si leo watu wanafanya shughuli zao huko nje?
Ni kweli.
Sasa tuombe nani mzaidi hapo? Tuombe Mwenyezi Mungu siku zote.
Mwenyezi Mungu.
Mungu anakupatia hapo on the spot, angoje kuitwa. Wewe mpigie tu simu na maombi. Mwambie tunakuomba tafadhali.
Hayuko busy.
Huyo analeta hapa. Ndio haya yamefanyika leo Mwenyezi Mungu.
Naam.
Unaona? Haya ni mambo yanafanyika. So kwa hivyo kila mtu mwenye changamoto zake katika dunia tumtegemee Mwenyezi Mungu, tuache kutegemea binadamu wenzetu. Hata wao pia Red Cross sometimes hulemewa wakapelekwa na mafuriko. Kwani uongo? Si tuliona sasa?
Yeah.
Yeah?
Tunapiga simu kila siku, watu wanalemewa. Binadamu kama sisi wanatembea na maboti, sometimes boti anakwama, hao hao.
Wanaenda kuokoa, inabidi waokolewe.
Yes. Lakini wapi ulisikia maombi ati unaomba maombi yanapelekwa na maji? Maombi yanafika, yanaposika na yanadibiwa hapo the spot.
Na
Unaona? Hii ndio kitu nataka kujua namna gani. Sasa pesa za madaktari hakuna damu, eh? Na wamegoma na waregei. Wameapa.
walikuwa walielewana, wameelewana, walikuwa na demands za masharti 19, wakakubaliana masharti 18.
Naam.
Sasa moja ambalo kabisa kabisa limekataa ni kuhusiana na madaktari wanafunzi. Yeah, interns, yes.
Interns, medical interns.
Sasa serikali na madaktari ambao wanagoma, hiyo tu ndio sharti moja ambayo wameshindwa kuelewana, na ndio maana mgomo unaendelea.
Kwa sababu serikali bado inatilia mkazo, wanasema wao what they can afford ni ile 70,000, lakini wao wanataka 206,000.
Sasa hali ni ile ile, mgomo bado unaendelea.
Nafikiri swala zito hili la kuzungumzia 70,000 kwa intern. Watu wanachukulia intern tu ni mwanafunzi wa kawaida, lakini bado yuko na mafunzo ambayo anaweza kuokoa jahazi mahali. Na bado naam.
Inasemekana hawa interns ndio wanabeba mzigo mkubwa sana wa kazi katika hospitali za umma. Hata wa madaktari wenyewe wanasema burden kubwa ambayo iko pale katika hospitali za umma, hawa ma interns ambao wanaona ni kama interns wanachukuliwa sijui kama hawajahitimu.
Unajua the fact that wanatumia hiyo jina intern, watu wanafikiria ni kwamba kana kwamba kama hizi career zingine ambapo mtu akimaliza shule immediately anaenda just to practice a bit.
Naam.
But saa zile tulikuwa tumekaa hapa na chairman wa KMPDU, Davji Atellah, alituambia kuwa medical interns wanaingia mpaka surgery, wao ndo wana perform surgeries.
Deputy, yes.
Tukumbuke kuwa pia au madaktari wengi ambao wanafanya kwa hizi hospitali za serikali, them they work in private hospital as well.
Wako na hospitali zao za kibinafsi.
Wako na hospitali zao za kibinafsi. At the same time wanaenda kuvisit different private hospitals, lakini hao interns ndo wanatumika zaidi kwa hizi hospitali za umma.
Naam, na mimi nakueleza sasa.
So kazi yao ni nyingi sana.
Nitakupa mfano rahisi na mtu msikilizaji apate kujua.
Yes.
Pale hospitali panapokuwa na mgonjwa ambaye ameaga kutoka wodi fulani, yule mgonjwa kutoka pale alipolaza kwenye kitanda kupelekwa hadi mochari, sio daktari anayempeleka, huwa anachukua na intern. Umenipata? Anapelekwa paka chumba cha kuhifadhi maiti. Ushanipata kwanza? Pili, kuna uchunguzi utakaofanywa wa huyu mgonjwa, kilichomuua nini? Postmortem. Umenipata? Postmortem, daktari anamtuma intern, nenda kanipasulie huyu maiti tuangalie chanzo cha kifo chake, si ndio? Huyo anatumwa ni intern, hiyo ni kazi anaenda kuifanya. Then daktari anakuja kuangalia ule mwili na kumwambia intern, kuna shida hii na hii na hii na hii, hapa tumeona hivi, unaget eh? Then baadaye kuna yule anafaa kushonwa, anashona ni intern. Tuachane na hayo. Mtu amekuja amevunjika miguu, amepata ajali, anapokelewa nani? Intern. Wanampokea, wanakwenda kwa chumba cha daktari, wanamkabidhi pale. Daktari anafanya x-ray na kila kitu na kila kitu, wanaonyeshwa kwamba huyu alikuja amevunjika hapa na hapa na hapa. What next? Huyu tuna fix chuma hapa, chuma na fulani na ma intern. Kwa hivyo ni madaktari wanaosomea zaidi. Kwa hivyo hawa pia wanastahili kuangaliwa, maanake wanaona maajabu makubwa zaidi. Unaona? Hata huyu mwenye kupasua mili, watoaje huyu jamaa huyu wa serikali. Aitwa nani yule? Yule anayetumwa si ndio?
Oduol.
Yule alikuwa intern before akuwe vile, si ndio?
Afuzu.
Yeah, alikuwa intern kwanza yule. Hebu angalia saizi hawezi kufanya kitu mpaka yeye aitwe. Ina maana kwamba lazima ufikie mahali kwanza ndio uwe mtu. Kwa hivyo waheshimiwa wa intern, waheshimiwe tena sana. Naam.
Kwa hivyo wana haki ya mgomo kuendelea mpaka ma interns wapatiwe haki yao.
Hiyo pesa hata kama haitafika 200,000, lakini 170,000 pia si mbaya. Watakuwa kidogo umewabusti mahali. Unaona, maoni yangu kama daktari fahamu. Haya ni maoni yangu mimi. Naomba sana tena sana. So nafikiri zaidi ya hapo, kwa mako pale nyumbani, kabla tuingie katika chapter inayokuja, dadangu, tutakuwa na mengi ya kuzungumza na tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuelezea ni kitu gani tunazungumza. Kwa sasa kama uko nyumbani huja kwenda kazini, hebu chukua glasi yako ya maziwa ya Brookside Milk Powder, piga piga pale mara moja, atengeza chai nzito, pigilia. Na iwapo pengine labda umeenda kazini, hata kabla uingie ofisini, penya dukani hapo, waambie wakupatie maziwa Brookside Milk Powder, ingia ofisini, Tengeza maji ya moto pale, piga maziwa mara moja, weka na Nescafe Plus, papa, piga ndani ya roho.
Na waonjeshe watu ofisini.
Onjesha watu ofisini.
Wasiwe wachovu.
Alafu waambie wasikize IQRA FM, manake anakuja anapendeza zaidi.
Kabisa.
Kama kula, sicheze pale.
Naam. Tutaingia katika awamu ya tatu punde tu baada ya kupokea muktasari wa habari. Itimia hapo saa 3 kamili ambapo tunakuja na mada, sio?
Tena nzito sana.
Alafu sasa tunashirikiana sote pamoja.
Tutakupa nafasi uweze kuwasiliana nasi na utoe maoni yako, tuangalie ni wapi tunaenda sawa, ni wapi tunakosea.
Naam.
Shukrani.
Endelea kuwa nasi.